Tu watoto wake. Huyo mtu anaangalianga tu sasa kubadilisha. Sasa haswa sana wachungaji na watumishi. Hawa vijana ambao wako katika nyumba ya Bwana. Anaweza kufanya lolote, anaweza kukuvunja wewe. Wewe ni babu moja. Lakini anafikiria nitaanza tena fresh. Sasa kama amenyamaza tu kutulia kusikiza. Unaona Ayubu anasikiza wanaume wenzake. Saa zingine hata kwa boma, mume anasikizanga mama akisema wewe ulioa mjinga, wewe ulioa kazi, na wewe unaanza. Eh? Unaona mambo yenye mama yako anasema. Unaona mambo yenye ndugu zako wananifanyanga, hata wewe huwezi ongea. Unataka afanye nini? Awachinje. Awapeleke wapi? Na ni watu wake na ukoo wake. Alitokea kwa hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akinyamaza usifikirie haja kudefend. Anasikiza kwanza apate hekima na maarifa. Kwanza sana wenye wameokoka watumishi hawa. Hawaenendi mambo na haraka, hawezi kukuchapa. Na wewe unafikiria mtu ambaye ameokoka ama mtumishi, mama mume wako tu ni mchungaji. Akichukua tu kiboko kuchapa, wewe unafikiria ni kitu gani hiyo? Yaani watu wanafinyika tu, anatetea huduma na ndio wewe unazidi kumea pembe. Wapendwa, nataka nikwambie, wamama wake, wachungaji wake, wa viongozi, tubarike. Hawa ni wapakwa mafuta wa Bwana. Naongeanga tu amenyamaza. Anasikiza. Ayubu alisikiza wanaume wenzake wakimdhihaki. Na ni kwa sababu ya mke ndiye alifanya nini? Alileta shida. Unaambia Bwana, si nyinyi ni wachawi. Kwani sijui niliambiwa, nimeambiwa nyinyi ni wachawi. Na uko hapo, bado unazaa ukiongeza. Sasa wewe ongelesha mzee, mwambie uchawi si ni mbaya. Mwambie mzee, hii boma yenu nasikia kuna laana ama kuna nini? Yeye mwenyewe atakwambia kweli nasikianga. Lakini tushikane tuombe, tutoke kwa hiyo damu. Jamii yetu tuitoe da. Na ndio sababu Ayubu alikuwa anaenda kufukiza uvumba. Unajua Ayubu akienda kufukiza uvumba, bibi yake ako tu kwa shughuli. Shida ya hawa mama wamejiweka busy throughout. Mimi niko busy. But huwezi kuja wewe umejiandika mwenyewe. Kwani shamba lako linaweza kukataza kwenda mkutano? Kufua nguo zako huwezi kuambia nguo zako sikufui leo Jumapili, nitakufua kesho. Huwezi ambia biashara yako leo sikufungui wewe duka. Hata mimi nishawahi fanya biashara ya duka. Nilikuwa nafanya asubuhi na jioni. Siku ya mkutano saa 2, Jumapili siku anafungua. Siku ya mkutano saa 2 sharp. Saa 3 kwanza naenda huko nimeoga, kama niko na mtoto nimefunga, tunatoka tu huko na Biblia kwa mkutano. Nikirudi saa 12 nilikuwa napata tu watu wamemiminika hivi. Saa 12 kufika saa 1 niko na 4,000 hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe huwezi ambia watoto leo ni siku ya kanisa. Saa hii mko hapa semina na Nairobi na Nakuru tukienda, hao watu wameamuka mapema. Lakini kwa makanisa yao wanaamkanga saa 3. Utaenda saa ngapi kanisa? Wewe ndio mwimbaji, mama.